الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله ربنا هو.
الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu tulikuwa na wakfa katika mim au katika ma, sio mim, ma ambayo imo katika aya hii pindi Mungu aliposema kwamba kule kutuwekea nafaka mbalimbali anuai ambazo ni chakula kwetu, lakini vile vile kuihuisha ardhi baada ya ardhi ile kuwa imekufa, kutuwekea mitende na mizabibu na matunda mengine na vyakula vingine. Hatimaye Mungu anasema liyakulu min thamarihi, ili wale katika matunda yake yaliyotajwa pale, wama amilathu aidihim. Tulisema ma ikiwa na maana ya ukanushi kwamba vyote hivyo vilivyotajwa hapo nyuma havikufanywa na mikono yao. Aliyefanya nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa Qur'ani imetaja masala ya kuotesha nafaka na imetaja katika aya nyingi tulizozisoma, afara'aitum ma tahruthuna antum tazra'unahu am nahnu zari'un, tulizungumza dhana ya causality kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mtendaji mkubwa, lakini sisi ni sababu tu ya kuenda katika almusabbabu, kinachosababishwa. Tukaona dhana ile ni pana sana, lakini ni dhana ya kitauhidi kwa sababu inakwenda mpaka kuzungumzia almusabbibul awwal ambaye ni Allahu azza wa jalla. Na tukaona wale wakanushaji wa kimataifa wana falsafa namna walivyokataa dhana hii kwa kukanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sasa baada ya kumaliza yale, tunaingia katika maana ya pili ya ma, kwa maana ya mausula, kwa maana alladhi, yani kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, matunda hayo yaliyotajwa hapo yamewekwa na Mwenyezi Mungu, hayo na mengine, liyakulu, ili hawa binadamu wakiwemo wakanushaji, liyakulu min thamarihi, ili wale katika matunda yake, wama amilathu aidihim, ay walladhi amilathu aidihim, vile vile na vile vilivyofanywa na mikono yao. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna alivyovifanya Mwenyezi Mungu na kuna vilivyofanywa na mikono ya binadamu. Lakini vilivyofanywa na mikono ya binadamu vinatokana na vile vilivyofanywa na Mungu. Hapa kuna mlango mwingine mpana. Ule mlango ulikuwa ni wa causality, ni falsafa ya nini? Al-musabbib wal-musabbab, causal effect relations. Hapa kuna kadhia kubwa ya kifalsafa vile vile, na ni muhimu tuione.
Kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu anatambua amali zenu mnavyovifanya, mnavyovibuni. Japokuwa mnavyovibuni hamkuvibuni kutokea zero, mmevibuni kutokana na vile alivyofanya Mungu. Yani base ipo, foundation ipo. Kwa hivyo anakiri na kutambua. Sasa baadhi ya ulamai wanasema kwamba hivi vyakula vya Mwenyezi Mungu alivyotupatia sisi, si nafaka imetajwa, si mitende, mtende umetajwa, zabibu zimetajwa. Yani kupitia nafaka binadamu anafanya nini? Ndio sasa kazi ya binadamu, atakuja asage, atengeneze chapati, atengeneze mandazi, aweke shikli hii, aweke, achanganye na chakula kingine hiki, aweke harufu hii, ili mradi Mungu ndo kakuasisia. Lakini maamilatuhu aidihim, sasa ni kufanya tatwir, kuendeleza kile ambacho Mungu kakuwekea. Hata wengine kama Sheikh Makarim Shirazi amefikia hadi ya kusema kwa nini Mungu ametaja mtende kisha akataja zabibu, na mtende ni mti, hakutaja tende? Ni kwa sababu hapa manufaa yanayopatikana sio tu katika tende, lakini ule mti wote kwa ujumla una mambo mengi sana. Kila kitu katika mti ule kinatumika kwa ajili ya binadamu, ni kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kuwezeka, kwa ajili ya vifaa vya kutumia ndani, kwa ajili ya, yani wakati wa nyuma ilikuwa inatumika hata kwa ajili ya furniture, kusukwa sukwa, watu wakavitumia kwa ajili ya makazi yao. Kwa hivyo ule mti kwa ujumla una manufaa katika vile anavyovifanya binadamu. Sasa tuvalishe vazi fulani katika dhana hii ambayo ni muhimu sana tuifahamu, tunaweza kusafiri pamoja. Binadamu alipoletwa hapa duniani, aliletwa akatupwa hapa. Mwenyezi Mungu kamleta akamwambia wewe ni khalifa. Lakini huyu binadamu ana kitu cha msingi sana tofauti na nani? Na viumbe wengine. Ndio mara nyingi tunasema kwamba viumbe wengine tangu walipotupwa hapa duniani, walipoletwa hapa duniani, na pengine walitangulia kabla ya binadamu, hawakuwahi kubadilisha mtindo wa maisha, kwamba maisha yao zamani yalikuwa hivi, sasa wameendelea, wakaweza kutumia resource, rasilimali hizi walizopewa, ni maji, ni ardhi, ni mimea, kila ni hewa, ni majabali. Hawakuwahi kuweza kutumia rasilimali hizi kuleta mabadiliko katika maisha yao. Sasa kwa lugha nyingine tunasema kuleta hadhara, kuleta civilization. Kwa hivyo dhana nzima ya kile unachokifanya wewe kutoka katika maisha ya awali kwenda mbele kinaitwa nini? Ustaarabu. Ndio hadhara hiyo. Hiyo ndo maana. Kwa mfano, ukisoma wataalamu wanakuambia maana ya ustaarabu, civilization, al-hadhara, ni binadamu kutoka katika nomadic life, maisha ya kuhamahama yanayofanana kabisa na mnyama. Akipata mahitajio yake anakwenda. Kwa hiyo kinachompeleka na kumkokota aende ni mahitajio yake ya kila siku. Hakuwa ana dhana yoyote ile ya kuhifadhi kwa ajili ya kesho, wala hakuwa na permanent settlement, yani hana makazi ya kudumu. Yeye anachokifikiria ni nini? Kwamba wapi kuna maji, akienda mbio akayapata pale pale anaweka kituo. Wapi kuna wanyama, akienda akiwapata, akishashiba anatafuta namna ya kulala. Sasa haya ndiyo maisha yanayosemwa ya awali ya binadamu ambaye laysa mutahaddiran, hana ustaarabu. Je, alikuwa anafikiria namna ya kufuga ili wale wanyama wawe karibu tu, kwamba akihitajia hana haja ya kuhama, anamkamata kuku, anamchinja, anakula, anaendelea kuwepo pale pale. Kufuga mbuzi, alifikiria kulima? Hapana.
Bali alikuwa anakula kile kilichokuwa katika uso wa dunia, kilichokuwepo. Sasa mambo haya yalianzaje kukua? Kwamba yale matunda alokuwa akila leo tutayaita kuwa ni matunda pori kwa mfano, kwa sababu tumeshastaarabika tunaita ni matunda pori, lakini zamani tusingeyaita hivyo kwa sababu sisi wenyewe wa porini. Sasa kwa wakati huo yale matunda akiyala, kama ambavyo leo hii wewe ukichukua mapera ukala ukiyatupa mahala, baada ya muda unaona yanamea. Sasa akila vitu akivitupatupa anaona mbona vinamea, mbona vinastawi, mbona vinakuwa. Ile fikra ya agriculture kwamba sasa alime ili develop pale kwamba kumbe naweza nikatumia hivi ninavyokula, baadhi nikaviweka nikapanda. Na kila jamii ilipoanza kukua kubwa, mtu alianza kufikiria kesho yake, kwamba sio kula tu leo ukamaliza, la, kuna kula kesho. Kwa hivyo hii mifugo naweza nikazuia nikaiweka karibu. Ndio wataalamu wanasema hata asli ya mifugo ya kufugwa majumbani haikuwa ya nyumbani, bali ilikaa ikazoeana na binadamu, hatimaye ikafaa kufugwa katika majumba. Sasa wataalamu wanasema hivyo kwamba ustaarabu ulianza kukua hapo. Sasa kama huo ndio ustaarabu, maana yake ni kwamba ulitokana na vitendo na amali ya nani? Ya binadamu, kwamba hakuwa sasa kalbahimatil marbuta. Imamu Ali anasema hamuha alafuha, kwamba akipata chakula akimaliza anafikiria swala la kijinsi, akipata jimaa akimaliza atalala tu kama chini ya mti akapumzika, anangojea zamu nyingine ya kula au ya jimai, hana zaidi ya hapo. Sasa kwa hivyo mikono ya binadamu sasa ikaa inafanya kitu kwa ubunifu. Ndio ukienda maeneo mbalimbali kwa Kondoa utakuta kuna michoro. Sasa anahamisha, ana transfer knowledge ya kazi yake kutoka katika generation moja kwenda generation nyingine. Watu wakaanza kuandika andika kidogo, watu wakaanza kujikusanya kusanya kidogo, kutengeneza mazingira ya kijamii. Pakawepo na social structure, kwa maana ya kwamba mfumo wa kijamii, muundo unaotokana na misingi ya kiuchumi, kwamba sasa kwa kuwa nadhani nyote mmesoma haya, tunataka kukumbushana tu tuifahamu aya ya Qur'an. Sote tumesoma haya hata katika level ya primary. Sasa kwa kuwa kuna binadamu ambao walikuwa na mahitajio fulani kutokana na mazingira yao, na hapa tunakwenda katika nukta ya kwamba binadamu anamhitajia binadamu mwenzake kwa hali yoyote ile, na ustaarabu aliougundua mtu utakuwa ni ustaarabu sio wa kwake binafsi, ni ustaarabu wa kibinadamu, wa kibinadamu. Kwa hiyo jitihada za kuuondosha ni jitihada za kufuta jitihada zilizofanywa na binadamu kuelekea ukamilifu. Hatutizami kwamba ni mtu binafsi aliyefanya. Kwa hivyo nyie mmesoma kuhusu barter trade, kwani zilitokana na nini? Kwamba sasa watu wakipita katika maeneo ya wengine, wale wengine wameweza kufanya jambo fulani tofauti na wao, na wao wanalihitajia, basi wao wanawapa kile walichokuwa nacho wao. Kwamba sisi tuna mifugo, lakini kumbe wenzetu wamefikia mahali wanalima. Maeneo waliokaa walikuwa kila matunda zaidi, ilikuwa hakuna sana hao wanyama, na sisi tunataka tule kama hivi, tunawapa tulichokuwa nacho, na wao wanatupa walichokuwa nacho. Kitu kama chumvi ilikuwa ni njia ya kubadilishana bidhaa. Watu hawana pesa, hawana chochote. Ili mradi amal ya mikono ya binadamu katika kufanikisha kama ni chakula, hakili moja kwa moja vile anavyokipata. Ni tunda unachukua na kupeleka kinywani? Hapana. Ni mnyama ukimmaliza wewe unakula vile vile. Lazima uandae kile chakula kidogo, yale matunda labda au nafaka ile isagwe, ifanyiwe hivi, ifanyiwe vile. Hii ndio inaitwa nini? Hadhara. Ndio inaitwa nini? Ustaarabu. Kwa hivyo Mungu ambaye ametuoteshea nafaka, baada ya kutupa kazi ile tukaachiwa jitihada zetu sasa. Masha Allah, anwa za vyakula.
Na nyie Waislamu tena kwa mwezi wa Ramadhani ndio masha Allah. Sijui kuna samaki wa kupaka, sijui kuna samaki wa kufanya vipi, majina yote, kwamba viungo vitajazwa, kitakusanywa kile, kitakusanywa hiki na kile. Ukila pale unaona ladha tu, harufu tu yenyewe tosha. Hii ni tatwiri ya binadamu. Kwa hivyo hata samaki mwingine ambaye harufu hana atapata siku hiyo harufu kwa namna anavyofanywa. Sasa wama amilatuhu aidihim, katika vyakula na vingine. Sasa katika nukta hii kuna mambo muhimu sana ya kuzungumza, sababu binadamu anafanya, na si vibaya tukafahamu misingi au nguzo zinazojenga ustaarabu. Kwa lugha nyingine ni features, kwa maana ukitaka kuona ustaarabu wa watu utizame vitu gani? Kwanza kilimo, kwa sababu binadamu hakuwa akilima, akila kilichokuwepo. Na kilimo ndio msingi wa maendeleo ya watu hata katika nchi zilizoendelea. Kwanza zilipita katika kinachoitwa mapinduzi ya kilimo, kwamba kilimo kinaendelea kukua, kinakuwa mpaka kilimo kinafikia mahala ni cha kisayansi, ni cha kiteknolojia. Tabaan kuna ya kuzungumza katika hilo, na tuna watu wamesoma vizuri udaktari, pengine wanafahamu mambo haya, kwamba maabara za hawa watu zimefikia mahala pia hicho kilimo sasa kimeharibiwa. Sio hoja yetu kwamba kile alichotupa Mungu sasa tumefikia mahala kupitia maabara tunakifanya sasa hakina maslahi na binadamu. Lakini ukweli kwamba maendeleo ya kilimo ni maendeleo ya msingi katika uchumi wa binadamu yoyote yule. Ndio yale yale maendeleo ya tangu mwanzo. Kwa hivyo ukiendelea kulima kwa jembe tu la mkono utachelewa sana. Lakini hayo yana wakati wake wa kuzungumzwa. Kwa hivyo maendeleo ya kilimo, kutaka sasa wewe kuhakikisha amali yako kama binadamu inakuza zile nafaka zinakuwa nyingi zaidi, wanadamu wanafaidika zaidi. Lakini kuandika mpaka kufikia karne ya 17, kabla 17 kurudi nyuma huko, ustaarabu wa Waswahili katika pwani ya Afrika Mashariki walikuwa wakiandika, tabani wakiandika kwa herufi za Kiarabu, hiki Kiswahili chenyewe, lakini wakiandika. Kuandika si jambo dogo katika ustaarabu, kwa sababu kila ulichokigundua wewe, yule anayekuja baada yako haanzi alifu, yule aliyekuwa mbali na wewe haanzi alifu, bali anaweza kujifunza ili lile gurudumu la ustaarabu kwenda kwa kasi zaidi kwa binadamu. Kwa hivyo maandishi yamesaidia na yanasaidia zaidi binadamu kuwa na kasi ya kuendelea kufikia ukamilifu zaidi, kustaarabika, kwa sababu civilization ni kitu kinachomtenganisha binadamu na kiumbe mwingine kama wanyama, wadudu na wengine. Kwa hivyo anaendelea kukua zaidi. Kwa hivyo maandishi, watu walianza kuandika lini? Waliweza kukuza kumbukumbu zao kwa urahisi tangu lini? Kuna baadhi ya civilization kama kule Peru katika bara la Amerika hawakuendeleza, manake hili wataalamu wanasema si lazima kila jamii iwe ilikuza maandishi. Kama kule Peru civilization yao ilikuwa ni kwa kutrain watu kuwa na memory capacity kubwa, yani uwezo wao wa kukremu ni mkubwa sana, kiasi kwamba watu wanakuwa trained namna ya kuhifadhi vitu na kuvihamisha kwa kizazi kinachofuata. Kwa hiyo ilikuwa ndio njia pekee. Na hata zama za Waarabu utagundua kwamba kuna watu ambao walikuwa ni mashuhuri wa nasabu. Yaani wewe ukija ukimwambia mimi naitwa Dr. Ali Matola mathalan, na huyu Matola anaitwa nani baada hapo anaitwa fulani, anakupa ile shajara yote, pengine mababu 50 na kwenda mbele. Hawa watu baadhi yao wako katika jamii ya Kiarabu mpaka sasa hivi, lakini zamani ilikuwa kuna wataalamu maalum. Sasa hii ina maana kwamba kuna jamii ambazo zilidevelop memory capacity ya watu wake ili wawe wao ni maagent, ni mawakala Wa kuweza kutransfer maalumati kutoka katika kizazi kwenda kingine au jamii kwenda jamii tofauti. Kwa hivyo si kila jamii iliandika, lakini hii ni nukta ya pili. Nukta, kwa hivyo wale ni well trained memory experts. Nukta ya tatu, religion, dini. Yani katika vigezo, si Waislamu wanasema taban. Haya ni masala ya kifalsafa, masala ya huu mjadala. Lakini wasiokuwa wataalamu wa Kiislamu ndio wameweka misingi hii kwamba hakuna jamii inayoishi bila dini. Inaweza ikawa ni dini ya kienyeji tu, lakini ni dini. Inaweza ikawa ni dini ambayo ina vitabu kama hizi tunaita dini za mbinguni au zinaitwa historic religions, kwamba tangu watu walipoanza kuandika zina maandishi. Kwa hivyo hakuna watu, si Wasambaa, si Wapare, si Wachaga, sijui Wasukuma ambao hawana dini. Ni kwamba upepo wa Uislamu na Ukristo ulipopunga katika maeneo yetu, tumeziacha dini zetu za kienyeji kuingia katika dini hizi. Lakini sio tuna dini zetu, tunafikiria namna ya kuwasiliana na kuomba. Kuna jawami mushtarak, qawasim mushtarak, alafu kuna mambo tunatofautiana, lakini sote tuna dini na tuna viongozi wa kidini, na mara nyingi ni wale watu wazima walikuwa. Na kwa nini watu wazima ndio walikuwa viongozi wa kidini katika jamii zetu? Kwa sababu wamejifunza vya kutosha katika umri wao wote kiasi cha kuhitimu, wanafahamu mengi. Sasa wao ndio wanakuwa ndio viongozi wa kidini. Kwa hivyo dini ilianza kukua katika jamii za kibinadamu. Ilianzaje? Pia ni swala ambalo tunaweza tukalidokeza kwamba zilianzaje kukua. Lakini nukta nyingine ni serikali. Tukisema serikali hatuna maana kuna mipaka, kuna yani kuwepo na utawala ni moja katika alama za ustaarabu. Kwa sababu watu walipoanza kuishi maisha ya kijamii, sio nomadic life, migogoro ilikuwa ni mingi. Na hii ni tabia ya binadamu. Kwa sababu tunaishi pamoja, watu wananyang'anyana resources na wanaita ni mapambano juu ya rasilimali, kile ambacho kinawafanya muendelee kuishi, watu wanakipigania. Leo ukienda kwa watu wenye njaa ukaamua kugawa mikate, usidhani kwamba foleni itakaa vizuri. Yaani mara moja ile foleni itaharibika, sio? Kwa sababu binadamu ana tabia kupigania kile kitakachomfanya aendelee kusurvive, kuwepo. Sasa kwa sababu ya maisha ya pamoja na kuepuka nomadic life, maisha ya kuhamahama, yale maisha yalikuwa yanasababisha mizozo na mivutano, na kubwa zaidi ni mivutano kwa ajili ya rasilimali inayowafanya waendelee kuishi. Kwa hivyo dharura ya kuweka masuluhisho na kusimamia mizozo ilileta dhana ya uongozi, na si uongozi tu, na sheria, kwamba wewe bwana ukienda hivyo wewe umechukua cha mtu, hii haifai. Kwa hivyo sheria za Hammurabi ndizo za kwanza katika sheria alwadhiia zilizowekwa katika civilization kule Iraq. Hammurabi huyu alikuwa ni mfalme, na ukizisoma utaona vituko. Sisi hatuzungumzii sasa vituko vyake, tunazungumza kwamba binadamu aliona dharura hiyo, kwa sababu katika vituko ni kwamba mwanamke alikuwa hana haki, kiasi kwamba mtu anaweza kuua mwanamke, fidia yake ikawa mnyama. Kama umeua mwanamke basi unatoa mnyama kufidia yule, yani kama wako level moja vile. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hana haki katika sheria za Hammurabi, lakini ni katika sheria zinazopigiwa mfano katika early civilization, katika staarabu za awali kabisa katika maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo hii ni mikono ya binadamu imefanya kazi hizo. Yaani binadamu ndiye aliyebuni kuona kwamba sasa lazima tufanye hili na hili na hili. Mikono ya binadamu katika kubuni namna ya kuweza kuishi maisha mazuri. Ukitoka hapo utaona kwamba kuna masala ya social structure, muundo wa kijamii. Hili linategemea sana shughuli za kiuchumi. Hawa ni wavuvi, hawa ni wakulima, hawa ni wafugaji, hawa ni kadha. Kwa hivyo hawa watu wanapokuwa na shughuli tofauti za kijamii, ndio leo utizame sasa hadhara ya kimagharibi.
Shughuli zao za kijamii pamefikia masala sasa, masala ya monopolization. Na hili ni tatizo ambalo tutaligusia katika mazungumzo yetu, kwamba zile shughuli za kijamii kila mmoja anatenda, lakini kuna diversification katika kazi. Na Mungu akasema kwamba amelifanya hilo kwa hikma, kwa sababu kama hakuna hilo pia maisha ni magumu. Na lau kama tutakumbuka, inshallah tutadokeza nukta ambayo inapelekea kufa na kuanguka kwa ustaarabu wa kibepari, kwa sababu hatimaye ni kukanusha mwingine, kumkataa mwingine. Lakini maana ya kuwepo na social structure maana yake ni kwamba kila department iwe inatambua nyingine ili maisha yaweze kuwepo. Sio masala ya ilghaul akhar, kwamba humtambui mwingine, kwa sababu unapomkanusha mwingine unajikanusha wewe mwenyewe, hatimaye hutokuwepo wewe. Kwa hivyo utaona imebezi zaidi katika masala ya kiuchumi. Na Mungu anasema katika Qur'an, ahum yaksimuna rahmata rabbik, je, wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi ndio tumewagawanya, tumewagaia baina yao maisha yao, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tumewaweka madaraja, tumewanyanyua baadhi juu ya wengine kidaraja. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhukum ba'dhan sukhriya, ili baadhi yenu wawafanye baadhi kwamba ni wahudumu, watumishi wao. Kuna huyu atamtumikia huyu, huyu atamtumikia yule, lakini Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu huo. Sasa Mungu anaposema wama amilathu aidihim, binadamu Qur'ani inasema ameleta duniani liistimari al-ardh. Neno istimari sio kila mara ni baya, limebadilishwa tu vazi, kuijenga ardhi. Na ndio lugha aliyoitumia Ibn Khaldun, at-ta'mir, al-umran, al-umran al-insani. Katika lugha ya Ibn Khaldun kuhusu civilization ametumia neno umrani, hajatumia neno hadhara. Neno hadhara inaelekea kwamba ni jipya zaidi, tafsiri ya civilization. Kwa binadamu ameanzaje kujenga hadhara yake? Tabaan ma amilathu aidihim, hadhara nyingi zimeelezwa ndani ya Qur'an. Watu wa Thamudi, watu wa Adi, watu ambao walikuwa wakifanya majabali ni nyumba, waliweza kudevelop jambo kuhakikisha kwamba hiki tulichopewa na Mungu kama resource tunafanya nini na sisi ili tuweze kuwa na maendeleo ya kibinadamu tofauti na pale tulipofikishwa na Mungu. Kwa hivyo binadamu kaletwa ajenge. Sasa tatawur katika nyanja zote. Ukitaka sasa kupima ustaarabu wa watu upime katika haya. Katika haya kuna yanayoingiza utamaduni wa binadamu, kuendeleza vyakula vyake, kuendeleza lugha yake, utamaduni wa ndoa, mawasiliano, maisha ya pamoja, kumheshimu binadamu mwenzako, maingiliano yana kanuni na taratibu gani. Vyote hivi vinajenga kitu kinachoitwa ustaarabu wa binadamu. Lakini dhana ya civilization haitengani kamwe na dhana ya nini? Diversification, at-tanawwu. Kwa sababu ustaarabu wa watu wa eneo fulani unatofautiana na ustaarabu wa watu wa eneo jingine, na watu wana staarabu mbalimbali. Kwa ule mtazamo wa Noam Chomsky kuhusu Charles Darwin kwamba ile hali ya mazingira kuathiri na kuinfluence nini aina yako ya maisha. Tunasema at-tanawwu inatufunza kwamba hakuna ustaarabu ambao unajitosheleza wenyewe, wala hakuna ustaarabu ulioanzia zero. Kila ustaarabu ulichukua cha wengine ukaanzia pale ukaendelea. Kwa hiyo ukija kwa Waswahili, yarhamukallah, kama kuna maneno ambayo si ya Kiswahili ndani ya Kiswahili, ina maana kwamba tulipata ustaarabu wengine. Nendeni kasomeni kwamba maneno tunayotumia vyakula, mathalan mahindi, chapati, haya yametoka wapi? Na hayawezi kuwa katika lugha ya Kiswahili, kuwa hayapo katika lugha ya Kiswahili wakati ambapo wao mahindi wanayo. Haiwezekani. Sio kama tunaelewana? Yaani kama mahindi mnayo lakini neno mahindi hamna, haiwezekani. Kamwe haiwezekani. Ndio maana tukasema lugha zote zinajitosheleza. Kama vitu mnavyo mnavitumia kila siku lazima viwe na jina. Madhali mmeletewa jina na kile kitu mliletewa. Sasa kama mmeletewa kikaingia katika ustaarabu wenu, ina maana civilization yenu katika vyakula imeathirika na hao waliokuleteeni. Kama ni katika mapishi, hiyo chapati pia hamkuwa nayo. Wale waliokuleteeni neno chapati ndio waliokuleteeni namna ya kupika hiyo. Kwa hivyo ustaarabu huo mkauchukua kwao. Lakini na wao je, hawakupata kwenu chochote? Hakuna ustaarabu ambao haujitoshelezi, wala hakuna ustaarabu ambao unajitosheleza peke yake pasina wengine. Yaani unajitosheleza kwa maana ya watu wake wanaweza kuishi, lakini hauwezi kujitegemea wenyewe kwa sababu kila ustaarabu unaathirika na ustaarabu mwingine. Kwa hivyo lugha, maneno ya kuchukua na kutoa ni mengi sana. Neno bandari, pengine tulikuwa tunasafiri majini sisi, lakini kutengeneza kambi maalumu itakayokuwa inashusha mizigo na kupeleka mizigo na abiria inayoitwa bandari ni ustaarabu tulioletewa, kwa sababu neno bandari ni neno la Asia zaidi kuliko kuwa ni neno la Kiswahili. Kwa hiyo tumelichukua. Na katizame maneno mengi, laki la Kihindi hilo. Na hao Wahindi walikuwa wanafanya kazi gani mpaka laki iingie katika utamaduni wetu? Kwa hivyo utajua kwamba hao walikuwa ni watu wa biashara, na msemo lazima uingie. Hela Wajerumani, neno la Kijerumani. Na kwa nini liliingia kwetu? Tulikuwa tuna maisha gani mpaka hela iingie? Sasa hakuna, narudia, hakuna ustaarabu ambao hauna utegemezi kwa ustaarabu mwingine kama. Sasa katika munasaba huo utagundua kwamba dunia sasa hivi inazungumza kuhusu kitu kinaitwa the clash of civilization. Haya tuliwahi kuzungumza kwa kirefu, kwa anayetaka anaweza kurudia series ya darasa. Samuel Huntington, huyu ni Marekani, ameandika kitabu The Clash of Civilization, Istidamu al-Hadarat, kwamba binadamu amefikia mahala hapa ni mahali pa sasa hatuna jipya zaidi ya kwamba vita vitakavyokuwepo duniani sasa hivi sio vita vya kijeshi, ni vita vya kihadhara, kwamba staarabu mbalimbali sasa zitakuwa zinapigana, zinagongana, kila mmoja anapigania ustaarabu wake uwe juu dhidi ya mwingine. Ndio vita vinavyofuata. Na huu Marekani akionyesha ustaarabu wa kimagharibi ni ustaarabu wa kisasa zaidi, ambao sisi sasa tunatakiwa kuambukizwa wote ule ustaarabu. Lakini kubwa zaidi ambalo ningependa kuligusia katika mazungumzo yetu ya leo ni kitabu cha bwana mmoja anaitwa Fukuyama. Fukuyama huyu ni Marekani mwenye asili ya Japani, Francis Fukuyama. Uzuri kwamba kitabu hiki ukitafuta hata kwa Kiarabu kipo, kuna PDF za kitabu hiki kwa Kiarabu kwenye mitandao. Ni kitabu kilichosomwa. Huyu bwana aliwahi kuwa katika nafasi mbalimbali za kiutawala kwenye serikali ya Marekani na hasa katika wizara ya mambo ya nje, na aliwahi pia kusimamia baadhi ya mazungumzo baina ya Israeli na Wapalestina, mpaka wengine wakatarajia kwamba anaweza kupewa nafasi ya uwaziri wa mambo ya nje hatimaye baadaye. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaweza tukamuita ni mpiga debe wa falsafa za Kimarekani, lakini za Kiyahudi vile vile. Lakini haitoshi si kumtuhumu tu tukaacha.
Kwa sababu mahali pa hoja huwa panajibiwa kwa hoja. Ukiona watu wanabishana katika jambo pengine la kiakida, kisha mtu akaanza kumwambia mwenzake, lakini wewe mama yako hatumjui, lakini wewe sijui baba yako hatumjui, ujue kwamba ni dalili za kushindwa, si hoja, eh? Yaani wewe nenda katika ule mstari kwamba alichokizungumza ni nini. Naam, kuna mambo yanaweza kushawishi aliyoyazungumza, unaweza ukayajadili, kwa sababu huyu mtu yuko hivi, kwa hivyo si ajabu kusema haya. Sasa kitabu alichokiandika kwa mara ya kwanza, ameandika makala mbalimbali zikasomwa na watu wengi, wataalamu wengi wamesoma makala za huyu profesa, kisha kitabu. Kitabu kinaitwa The End of History, mwisho wa historia, and the last man, na mtu wa mwisho, yani nihayatu tarikh, mwisho wa historia. Nini maana ya mwisho wa historia? Yani kwamba binadamu amefikia sasa mwisho wa historia. Historia ni events, ni vitendo na kurekodi vile vitendo. Mukhtasari wa historia ni vitendo na rekodi. Ama taarifu ziko nyingi, lakini vitendo na kurekodi vitendo. Lakini yeye hamaanishi kwamba binadamu atafikia mahala sasa asiendelee kufanya chochote, hapana. Yeye amemaanisha hivi: ustaarabu uliofikiwa na nchi za kimagharibi, hakuna ustaarabu mpya utakaokuja tena bora kama huo. Kwa hivyo historia hapo imesimama, haiwezi kuendelea. Na mnafahamu kwamba mwaka 1989 ndio mwishoni mwishoni kuanguka kwa nini? Shirikisho la Urusi. Kwa hivyo sasa tuna Russia, lakini Soviet Union imekwisha. Kwa hivyo miwani aliyoivaa anatizama mbali, lakini miwani yake ni miwani ya kuonea hapa tu, kwa sababu yeye aliona yale yaliyotokea wakati ule. Nyie mnafahamu kwamba Karl Marx katika mazungumzo yake kuhusu ubepari, na alikuwa ni adui mkubwa wa ubepari, yeye tafsiri yake ni kwamba ubepari utaanguka wenyewe. Lakini utaanguka vipi? Kwa sababu unatengeneza matabaka baina ya mwenye nacho na asiyekuwa nacho, na umesimamia dhulma. Hawa wanyonge tabaka la chini ndio watakaoandamana kuangusha ubepari. Kwa hivyo matarajio ya Karl Marx ni kwamba wanyonge wote wataungana kuangusha nini? Ubepari, kwa sababu umewadhulumu mpaka wamefikia mahala wao wote wataungana kuangusha ubepari. Lakini badala yake ukianguka ubepari, itakachofuata nini? Ukomunisti, eh? Usoshalisti ni hatua tu ya kufikia ukomunisti. Alishtirakia ni hatua za kuendea ashuyuia. Ashuyuia haijawahi kuwepo. Japo yeye Karl Marx anasema maisha ya kwanza kabisa ya binadamu yalikuwa ni ashuyuia. Watu waliishi bila kuwa na chuki baina yao, wanagawana wanachokipata, wakiingia kuwinda, nini, kila mtu anapewa, anapata haki yake. Sasa kama ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba taifa kubwa lilokuwa linaelekea katika ukomunisti limeanguka. Kwa hivyo mtazamo wake umefeli. Kwa hivyo kilichobaki ni nini? Ubepari umebaki. Kwa hiyo fikra zake hazina maana, hazina logic. Sababu wale wasimamizi wakubwa waliotarajiwa kusimamisha dola la kikomunisti wameshaanguka. Na zaidi ya hapo, vita baridi baina ya watu wawili hawa, kambi mbili hizi za NATO na Warsaw. NATO ndio hawa wa kimagharibi. Sasa Warsaw imekufa, kambi ya Warsaw imekufa, imebaki kambi ya NATO. Kwa hivyo huyu Fukuyama aliona sasa ni wakati wa kusema, oh, tumefikia mahala historia sasa basi. Sasa alijenga misingi gani katika kuzungumzia hilo? Amezungumzia jambo ambalo muda hauturuhusu, kesho tutalizungumza, liberal democracy, uliberali. Anaamini kwamba uliberali ambao tutauelezea maana yake, uliberali ndiyo fikra ambayo binadamu hawezi kuibua fikra nyingine bora kama hiyo.
Course tukisema democracy mtu anaweza kufikiria kwamba maana yake ni kuchagua na kuchaguliwa. Democracy kwa wanaoizungumzia wanazungumzia democracy kuanzia katika family kwenda mpaka katika dola. Na si suala la kuchagua tu, ni suala la freedom, uhuru. Kwamba uhuru aliopewa binadamu na mifumo ya kiliberali hatopewa pengine popote. Kwa binadamu amefikia mahala, na hasa kama tutakavyoona inshallah katika mazungumzo yetu yajayo, kwamba ubepari una sifa moja, kwamba ni dynamic. Dynamic ni kwamba ni kitu flexible, kinaweza kubadilika kutokana na mazingira. Hili linawapa kiburi cha kwamba ni vigumu sana ubepari kufa. Labda nitoe mfano. Katika mfumo wa kijamaa, hata ujamaa wa Kiafrika, kwa sababu kuna ujamaa wa Afrika unaitwa. Katika mfumo wa kijamaa au tuseme ukomunisti na usoshalisti, huduma za kijamii ni huduma zinazotakiwa kutolewa bure. Katika mfumo wa kibepari huduma zinauzwa. Kwa hivyo liberalization of education institutions, taasisi za kielimu zinauza elimu, hazitoi elimu bure. Taasisi za kiafya zinauza afya, zinauza afya, hazitoi afya bure. Huo ndio ukweli, afya inauzwa. Na si kuuzwa tu, hatari yake ni kwamba kupewa mtu binafsi mamlaka ya kuuza huduma ya afya, jambo linalohusu mustakbali wa maisha ya binadamu. Mtu binafsi anapewa nafasi ya kuuza huduma hiyo. Je, atauza huduma sahihi? Kwa sababu tunapozungumza uchumi tunazungumza kuuza na kununua vitu viwili. Product iko katika vitu viwili, services na goods, bidhaa na huduma. Kwa hivyo kuna kuuza huduma na kuuza bidhaa. Sasa hii huduma inayouzwa itakuwa ni huduma yenye viwango anapokabidhiwa mtu binafsi, si dola. Sasa namna gani wako flexible hawa? Ilipokuwa nchi zetu sisi zinauza hazikubali kuuza huduma ya afya. Sasa hivi tunauza, unaambiwa mkushiriki katika huduma ya afya, lakini kweli tumelazimishwa na IMF na World Bank kwamba huduma hizi lazima tuziuze. Hatuwapi msaada kama mnazitoa bure. Hawa hawakuambii tunakuletea ubepari, lakini ni moja katika feature zake. Sasa baada ya kuonekana kwamba la, hapa kuna tatizo kidogo, kuna watu wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma za afya, tena ni watu wa middle class. Katika nchi zilizoendelea middle class ni kama madaktari, ni kama mameneja wa viwanda. Hawa ni watu middle class. Anaweza akanunua gari, anaweza akakodisha nyumba ya kifahari akalipa. Yaani ni mtu ambaye maisha yake anaweza kupata anavyohitajia. Hawezi kuwa tajiri wala hawezi kushuka kuwa maskini, anaweza kuendelea kuwa pale anapata mahitaji yake anayotaka. Sasa wakafikia mahala wakaintroduce masala ya bima ya afya. Utaona kule Obama alipokuwa akibishana na watu wa chama cha Republican kuhusu masala ya kuintroduce suala zima la bima ya afya, kwamba mwananchi wa kawaida anasafa wa Marekani kwa sababu ya kuuziwa huduma za afya. Tufanyeje? Ndio nasema flexibility katika ubepari, kwamba kila panapovuja huwa wanajaribu kuziba, hata kama uzibaji ule itakuwa kwa kuazima baadhi ya mawazo yake socialist. Sasa ndio tutakuja kuona katika masala ya tariffs na masala ya uhuru wa kuingiza katika nchi na kutoa. Kwa nini iwe rais wa Marekani atafunga milango akisema Marekani kwanza na akazuia huduma za nchi nyingine? Sio tabia ya kibepari hii. Ubepari hausemi hivyo, wala uchumi wa kibepari haukubali hilo. Sasa hii flexibility, hali hii ndiyo inawapa kiburi wengine kusema kamwe ubepari hauto kufa, kwa sababu unakubali alhadatha, mambo mapya yanayoweza kuleta kuweka viraka na bado ukaendelea kustawi. Leo naona tuishie hapa katika darasa yetu. Wama amilatuhu aydihim, nas'alullah alauna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.